Mkoani Mwanza wameaswa kudumisha furaha na amani katika utekelezaji wa majukumu yao. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ilemela, ndugu Yusuf Bujiku, katika kikao cha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kilichofanyika katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya Ilemela.
Kwamba mnafanya kazi hii kwa kujitolea na hamlipwi. Sasa hata kama hatulipwi, hatuwezi pia tukakosa furaha. Tujitolee na furaha tukose, ni jambo ambalo mimi nisingeliweza kulikubalia katika uongozi wangu. Tutavumilia kwa sababu tunakipenda chama na posho zetu hizi ambazo anatupa milango, lakini pia kikubwa kingine, furaha tupate wakati tukitumikia chama hiki. Na ndio maana nikawaambia kila mmoja alipo awe na amani. Nikasema mbunge alipo awe na amani, madiwani walipo wawe na amani, lakini viongozi wangu wa kata, viongozi wangu wa matawi, mabalozi wawe na amani, ili mradi tu wafanye kazi ya chama. Na haya ndiyo tumekuwa tukitembea katika kipindi chote tukiyasisitiza kwamba ni lazima tukubali kusemeana, ni lazima tumsemee rais, ni lazima tumsemee mbunge wetu, ni lazima tuwasemee madiwani wetu, na ni lazima tuwasemee viongozi wetu wa serikali za mitaa. Nyinyi ni mashahidi, viongozi wote wa halmashauri, sijawahi kuwaelekeza jambo tofauti na hilo katika kata zote, na hivi ndivyo tunavyotembea. Nimeendelea kutoa rai, twendeni tukafanye kazi ya chama. Siasa zetu tuzijenge katika ukweli, tusijenge siasa zetu katika fitna. Ukifikia mahali siasa yako wewe unaweza kuisimamisha kwa sababu ya fitina, ndiyo siasa yako iishi, umefeli sana. Hebu siasa zetu tuzijenge katika misingi ya uongozi. Uonekane kiongozi bora unafaa kuiongoza kata, uonekane kiongozi bora unafaa kuwa kwenye halmashauri kuu, uonekane kiongozi bora unafaa kutembea hata na mbunge, lakini sio kwa sababu tu ya fitina.
Kadhalika, katika kikao hicho mwenyekiti Bujiku amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyokiongoza Chama cha Mapinduzi na nchi kwa ujumla.
Nipongeze Mheshimiwa Rais kwamba ni mwanamke mahiri, ni mwanamke anajitosheleza kabisa, uwezo wake mkubwa ambavyo anatuongoza na anaangalia, ni mwanasiasa nguli. Ukianza kuangalia namna ambavyo ameenda kuchange gia hewani, CCM sasa hivi inawaka kama taa Tanzania, unaweza ukashangaa sana eh? Sasa na huo ndio ukomavu, anakijua chama na anakiongoza chama katika misingi ya kuleta revival kubwa sana. Na angalia mikutano yetu ya halmashauri ambavyo imeleta hamasa sana katika nchi yetu ya Tanzania.
Katika kikao hicho, Chama cha Mapinduzi wilaya Ilemela kimemtunuku tuzo ya heshima mkurugenzi wa manispaa ya wilaya Ilemela Kiomoni Kibamba kwa utendaji kazi wake madhubuti.
Sema tuzo ya heshima kutoka Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela, Kiomoni Kiburwa Kisagala Kibamba, mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela.
Katika hatua nyingine, katibu wa CCM wilaya Ilemela ndugu Hassan Milanga ameweka bayana maadhimio ya kikao hicho.
Ukarabati wa taa za barabarani. Maazimio. Kamati ya siasa imeshindwa kujitosheleza na ikaazimia kwamba ipate nafasi ya kutembelea taa zile usiku na kuziona kama kweli zinawaka. Lakini sambamba na azimio hilo, halmashauri kuu inaelekeza Kwamba haya mambo ya kwenda unabandua bandua taa mbili tatu nne, hapana. Taa hizo zitengenezwe kuanzia mwisho kuelekea mwanzo. Halmashauri Kuu imeazimia miradi yote itakayokuwa inaendelea kwa kipindi cha miezi 6 ionekane kwenye makabrasha na hata kwenye system hapa ionekane. Mheshimiwa Mwenyekiti, kikao kimeazimia kwamba taarifa zote hizi kwa robo tatu zilikuwa na mapungufu ya kimaandishi na ya kitakwimu. Halmashauri Kuu inaelekeza taarifa hiyo ipitiwe upya. Nitumie lugha anayoisoma Comrade Makonda. Chama kinaelekeza taarifa hiyo ipitiwe upya na iwasilishwe kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi siku 7 kuanzia sasa.
Baada ya wajumbe kuipokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, walikuwa na haya ya kusema.
Kwangu mimi miradi yangu asilimia kubwa imekamilika na bado mingine inaendelea. Tuna ujenzi wa zahanati ambayo iko Nyambiti. Ujenzi ule uko kwenye hatua ya lenta. Na leo hii napomuongelea Mama Samia, yani najivunia kwamba leo tu nimepokea milioni 70. Mheshimiwa diwani ameshazipokea hizo pesa, zimeingia kwenye kata yangu na nina imani ile jengo linaenda kumalizika. Kwa kweli sina neno zuri kwa mama na sina sifa zaidi ya kumfanyia kazi kuhakikisha sitampotezea mtaa mmoja kupitia Chama cha Mapinduzi. Madiwani wote tutawarudisha, wenye viti wa mitaa wote watarudi, mbunge wetu atarudi kupitia Chama cha Mapinduzi, na tutafanya kazi kufa na kupona kuhakikisha CCM inazidi kusonga mbele.
Nizungumzia kama kata yangu mimi, kaweka madaraja, kaweka shule. Tulikuwa hatuna shule ya sekondari toka dunia imeumbwa, lakini leo hii katika utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan akishirikiana na mbunge wetu Angelina Lubala Sylvester pia na diwani wetu Manusura Sigalie Sadiki wamejitahidi na kutuwekea shule ya sekondari ambayo ina madarasa 14 na kila kitu kinachohusiana na shule. Pia namshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu katuwekea vitu vingi kwenye hospitali yetu na utekelezaji wa ilani unakwenda vizuri. Ni hilo jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu, na tunaahidi kitu kimoja, katika uchaguzi unaokuja tutahakikisha kata ya Buzuruga iwe mvua iwe jua, tunachukua viti vyote vya udiwani, mwenyekiti wa mitaa na urais na ubunge. Hatuachi kiti hata kimoja.
Na nachokiahidi hasa kikubwa katika uchaguzi ujao wa serikali za mitaa 2024 na 20 uchaguzi mkuu unaokuja wa rais na wabunge na madiwani ni kupambana sana kata yangu kupata wenyeviti wa mitaa wote kutoka CCM, kupata diwani kutoka CCM, kupata mbunge, kura za mbunge kwenye kata yangu zitoshe kupitia CCM na kura za rais wa nchi zitoshe kupitia CCM.
Hii ni News Update Media na mimi ni Mwanaidi Haruna.